Lakini hizi mimba ambazo zinakuwa zinatunga nje ya kizazi zipo za design mbili. Aina ya kwanza tunaita ni intact ectopic pregnancy, lakini aina ya pili tunaita ni ruptured ectopic pregnancy. Kwa hivyo mimba zote ambazo zinatunga nje ya kizazi zinaweza zikafikia hatua zikapasuka, ile mimba ikapasuka au zinaweza zisipasuke. Na kimsingi tunasema kwamba mimba zote ambazo zinatunga nje ya kizazi huwa ni nadra sana kutokea mtoto akue mpaka aje kuzaliwa. Mara nyingi huwa zinafika stage zinapasuka na zinahitajika operation ya dharura. Kwa sababu gani? Kwenye mji wa mimba huwa kuna namna ambavyo ule mji wa mimba umetengenezeka kuweza kulea mimba kuanzia itakapotungwa mpaka itakapokamilika miezi 9, na hii ni kutokana na elastic modalities ya ule mji wa mimba. Mji wa mimba unaweza ukatanuka. Mji wa mimba unaweza ukatanuka ukawa na uwezo wa kubeba mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu. Kuna wao mpaka watu wanapata mapacha wanne, si ndio? Hii ni kwa sababu ya ile elastic modality ya ule mji wa mimba. Lakini ikitokea sasa mimba ikatungwa sehemu ambako si kwenye mji wa mimba, huwa hakuna hiyo elastic modality ya kuweza kuruhusu mtoto atungwe mpaka akue miezi 9. Yaani ashumu mimba imetungwa kwenye cervix, inawezekana vipi mtoto akue pale kwenye shingo ya kizazi mpaka aje kukamilika miezi 9? Cervix haiwezi kubeba kilo 2.5 za mtoto. Lakini halikadhalika kwenye fallopian tubes au kwenye broad ligaments ni adimu sana ile mimba kukua mpaka ifikie mwisho. Kwa hivyo mara nyingi huwa kuna stage inafika then zina rupture.